Takriban shilingi bilioni 5 ndizo pesa ambazo Wakenya walitapeliwa baada ya kuwekeza katika miradi na vyama vya ubia almaarufu pyramid schemes. Hii ni kulingana na ripoti ya halmashauri iliyobuniwa kuchunguza vyama vya ubia nchini iliyotolewa Juni mwaka huu. Ripoti hiyo ikipendekeza kuwa waliotapeliwa kurejeshewa fedha zao miezi kadhaa baadaye, na hakuna hata mmoja ambaye amepata pesa zake, licha ya ushauri wa hazina ya serikali kwa benki kuu kuzifungua akaunti zilizobanwa na ambazo zilikuwa zimehifadhi fedha zilizotapeliwa wanachama wa vyama hivyo.
Leo tulipokea barua kutoka kwa PS wa Central Bank ya kusema ati hakuna pesa walifungia kwa mabanks, ile ilikuwa ya mapyramids.
Barua hiyo ikitoka kwa hazina ya serikali kufuatia mawasiliano na Benki Kuu ya Kenya ambayo sasa inakana kusimamisha akaunti zozote zile za vyama vya ubia kando na ilivyodaiwa hapo awali, na papo hapo kuibua ghadhabu miongoni mwa waliopoteza fedha zao.
Sasa wameamka asubuhi, wakati tumewasukuma tukawasukuma tukawasukuma, wametokea kusema ati hakuna pesa walikuwa wamefungia Central Bank. Hiyo ni kujifunga, kwa sababu hata governor wa Central Bank wakati alikuwa Eldoret akifungua Faulu Kenya alisema kuna pesa ilifungiwa Central Bank na wenyewe watapata hiyo pesa wakienda kotini.
Kulingana na barua hiyo, Benki Kuu ya Kenya inadai kuwa kamwe haikufunga akaunti zozote, bali ilichofanya ni kutoa ilani kwa benki zote kuchunguza kwa umakini akaunti zozote zilizodhihirisha dalili za kumilikiwa na vyama vya ubia na kutokubali pesa zozote kutoka kwa vyama hivyo.
Kutoa barua kama hii ni kuambia wale watu walikula pesa ya maskini waendelee kula, wasijali.
Sasa wakiwaagiza wenzao kujiandaa kwa mgomo hapo kesho iwapo serikali haitatatua tatizo hili.